Nikaanza kuzalau, anza kuzalau. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni ushuhuda nami nataka nitoe kabisa, mpaka mataifa waweze kujua. Hata ningekuwa nimeoga, yaani nikitembea tu kidogo hivi umu, na sikuwa hata na yale manywele yale wanaosema ndio yanaosababisha, lakini mpaka hata kwenye kukaa kanisani kwa natafutaga bwana nikae siti za nyuma, maana nikipita tu nikaanza kulidharau hilo tatizo. Mpaka leo hata ningekaa siku 3 sijaoga hutanisikia. Bwana Yesu asifiwe. Ukidharau tatizo umelishinda, maana limekuwa chini yako. Ukiliinua tatizo linakuwa juu yako, lazima likulaze chali. Oto jingi olo toko sanga te. Dada, samani. Ulikuwa unanisemesha mimi? Wewe mwenyewe nimekupenda. Kumbe na mimi ni mzuri. Umeenda kulazwa chali. Tena mapema tu, tena kwa bei nafuu kabisa. Hata mkopo. Ila sisi unaenda. We dada, nina jina. Kama hujanijua jina, nenda kawauliza wanaonijua jina, ndio utakuja uniambie. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa serious utasababisha heshima. Hata kila ilichokuwa na kitaka ukisema kitanyamazwa kimya, kwa sababu umelishusha hilo swala. Mayai yamecheza kama vile wanavyosemaga mayai yamecheza. Jamani, labda mimi nikayapumzishe kidogo. Mayai mbona hayachezi? Ni asili ya uharibifu imeinuka. Hakunaga mayai kucheza sasa yanatakiwa akatulizwe na mwanaume. Hapana, ni asili ya uharibifu imeinuka. Lazima uikatae. Mwambie, ewe adui unayotaka kusababisha ili nikazini, ili nikafanye uasherati, nyamaza kimya. Kabla sijaolewa, mume wangu utakuwa ni wewe Yesu. Na wewe Yesu ndio utakayeruhusu mwanaume sahihi au mke sahihi aweze kuja. Ndipo nitamvulia chupi, ndipo nitavua suruali yangu kwa jina la Yesu. Agano. Baba yangu wa kiroho alitoaga ushuhuda wakati yuko nyumbani kwa wajomba, aliteseka sana, walimtesa sana wajomba. Akatoka huko akaenda kufanya kazi, akakutana na watu kifusi cha vijana ni mamalaya, yani hawalali bila kulala na wanawake. Sasa wakati anakaa pale akasema, nimekaa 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 na mimi nimejiziba, lakini kaanza kuona njururu inafanyaje? Mbona naanza tena na mimi tena kuwaka moto? Bwana Yesu asifiwe. Huo ni ushuhuda, usione aibu tena. Yeye anausemeaga mbele ya mama yake mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Akasema alivyoona njururu imeanza kusumbua, Akaenda akavua suruali akaweka kwenye gogo. Kaambia, wewe njururu, tulia mpaka aje ambaye ni haki yake. Usumbufu nimeanza kuona na mimi usiku nasumbuka, njururu umekuwa shida, tulia kwa jina la Yesu. Aliweza kutulia. Na Yesu asifiwe. Mamlaka ni ya muhimu. Usizani kwamba kuna vitu vingine havihitaji mamlaka. Mamlaka ni ya muhimu. Tuliza zoruba, siname, siogope. Nyumba ya Mungu ni nyumba ya ukombozi. Ukombozi kuanzia tunaposema kwenye nyayo, kuna sehemu tunanyamanzaga tu, lakini ni ukombozi viungo kwa viungo vyote. Njururu inatulia, kila kitu vinanyamaza kwa sababu umepewa nini? Mamlaka. Mke wangu huyu hapa, mimi shuhuda, aliniombea wakati nimesumbua njururu, yani nasumbua mno mtaani.
Akashika njururu akasema kwa jina la Yesu, yani ninaweka mpaka kuanzia sasa nalemisha kike na dimela kwa anaiapiza. Na kweli toka 2000 na ngapi? 16 mpaka leo sijawahi fungulia mwanamke mwingine zipo. Apiza mamlaka ya kimbingu. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni miaka mingapi sasa? 16 leo. Leo 26, miaka 10. Sasa siku ya leo jamani nikaushindi. Eti miaka 10 niko na ka mrembo kangu tu. Si nikaushindi. Miaka 10 sio mchezo jamani. Namshukuru Mungu na kutokea hapo tena nipige tena 10 nyingine tena nikiwa mwaminifu.
Amen.
Nimeomba hayo iwe juu yangu nawe iwe juu yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kineema hayo.
Nasema milele na milele.
Ehe, safi kabisa, iwe milele na milele. Funga zipu yangu juu, nyamaza kimya kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunashinda na zaidi ya kushinda. Tukiwa na Mungu tunashinda. Bwana Yesu asifiwe. Msijege mkaona aibu katika nyumba ya Mungu. Ndio maana watu wengi leo wanateswa na magonjwa ya aibu, maana wanaogopa nikiyasema mchungaji atajua kumbe na kitagi. Dominiki yule mliomuona yule aliyesimama hapa nikamwambia amebadilika, alikuja njururu imekufa. Haifanyi. Aliniambia mchungaji, mimi shida yangu njururu haifanyi kazi. Mke wangu mpaka sasa ananicheka. Hata hisia kidogo, yeye anasema kwisha. Byabiza gigo ya dori kamba kamba tu. Nikamwambia piga magoti, vua hayo matendelo ulionayo, ndio yamefunga hiyo njururu. Vua. Tukaomba hapa hapa, nani anataka kufa na vicheko? Emmanuel. Emma anataka kufa na vicheko. Nikaanza kumwapiza. Nikamwambia shika hiyo njururu, anza kuijaza nguvu, jaza nguvu, jaza. Alikuja wiki iliyopita, baba tupungu chake babake. Yabisa shabiza shamina la lulu mnyumba. Pungu chaka. Mamlaka ukipewa unafanikisha. Neno la Mungu ni kweli. Ombeni neno lolote, Mungu atalifanya. Mbadilishe mtazamo. Ishamina la mshireke getuko. Unapoweka huyu mama aliyetoka hapa, yani kati ya watu ambao sasa, yani yeye mpaka anaongea mpaka shamka tehume, lakini anaongea hivyo akiamini kwa sababu ameweza kuona. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu ameweza kuona ishara na maajabu zikitendeka. Mpaka leo anakuja hapa ana furaha. Anasema sasa vita ilikuwa juu yangu, sasa wameanza kung'atana wao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoweka vitu vyako hadharani, Mungu anavisababisha kuviondosha, maana umevidharau. Hiyo unapokuwa umevikumbatia bado unavipenda. Mamlaka iwe juu yako, usiogope. Afichaye dhambi hatafanikiwa, aziungamaye dhambi atasamehewa. Afichaye ugonjwa hatapona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima ubadilishe mtazamo. Badilisha mtazamo wako. Badilisha mtazamo wako. Leo tunataka tusimame na hiyo mamlaka ya Joshua. Nawe leo, siku ya leo, uweze kusimamisha kila mateso, uweze kusimamisha kila balaa, Uweze kusimamisha kama Joshua alivyosimamisha jua na mwezi havikufanya kazi mpaka ikakamilika kazi yake. Nawe simamisha mateso yasiwe na nguvu kwako mpaka siku zako za kuishi hapa duniani zitakapokamilika. Tusimame. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako na mamlaka iliyotoka kwako.
Bwana Yesu, niko mbele na mamlaka iliyotoka.
Ninahitaji hiyo mamlaka aliyoishi nayo Joshua, nami niishi nayo, itende kazi siku zangu za maisha, itende kazi katika utumishi wangu, itende kazi hiyo mamlaka ya kimbingu, itende kazi kwa jina la Yesu, itende kazi kwenye maisha yangu, itende kazi kwenye mwonekano wangu, itende kazi kwenye familia yangu.
Ninahitaji hiyo mamlaka aliyoishi Joshua, nami itende kazi siku zangu za maisha, itende kazi katika utumishi wangu, itende kazi hiyo mamlaka ya itende kazi kwa jina la Yesu, itende kazi kwenye maisha yangu, itende kazi muonekano wangu, itende kazi kwenye familia, mamlaka ya kimbingu itende kazi kama ilivyotenda kwa Joshua mbele ya maadui, aliwafyeka kwa sababu alisimamisha masaa yalisimama, nami nasimamisha masaa ya watesi wanaendelea kuanzia leo nayasimamisha mateso hayatakuwa, hayatasimama kwa jina
Mamlaka ya kimbingu itende kazi kama ilivyotenda kazi kwa Joshua mbele ya maadui, aliwafyeka kwa sababu alilisimamisha jua. Masaa yalisimama, nami nasimamisha masaa ya watesi wangu wanaoendelea kunitesa. Kuanzia leo ninayasimamisha mateso yao, hayatakuwa hai tena, hayatasimama nami kwa jina la Yesu. Anza kusimamisha kilicho kinyume na wewe.
la Yesu Kristo.
Anza kusimamisha mazoruba zote. Anza kusimamisha, shika maiki, anza kusimamisha, anza kusimamisha, anza kusimamisha, anza kusimamisha, anza kusimamisha.
Ninasimama kinyume kwa jina la Yesu kwa ajili ya kusimamisha kila mateso kwa